بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia akhtaul musallina fi salati, makosa ya wanaoswali katika sala. Wapenzi katika imani, haina maana ya kwamba huyu anayezungumza mbele yenu hapa ni mkamilifu. Hapana, bali nasimama na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayosema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi mtume wenu nikiswali. Mimi na wewe hatujabahatika kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini haina maana ya kwamba tuna uwezo wa kuyakimbia na kuyakwepa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Kama hatukubahatika kukutana na kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tumebahatika na kukumbana na kupatana na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu wanayafanya makosa na huenda makosa haya wakawa hawajui, maskini ya Mungu, Yale wanayoyafanya kama ni makosa. Lakini pia huenda kuna wale ambao walioghafilika, waliojisahau, wamepitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wameghafilika, wamejisahau. Tupo hapa kwa ajili ya kuwakumbusha pia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, kumbusha, hakika ya kukumbusha kutawafaa wale waumini. Kuna makosa matano hapa ambayo nimependa tuyaangalie, na ni makosa ambayo kila msikiti makosa haya yanapatikana, kama si kwa imamu ni maamuma wake. Kwa hiyo ningependa kuwaomba masikizi yenu pamoja na akili zenu, tuwe pamoja tuyafahamu makosa haya, kwa sababu lau kama hatutoyafahamu na kuyarekebisha makosa yetu, hii swala ambayo ni mawasiliano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala huenda ikaingia mapungufu, na hatimaye yauma alqiyama tukaona tuna kapu la thawabu tunakwenda peponi, hatimaye kumbe ni habaan manthura, ni mfano wa vumbi lililotawanywa. Kwa nini? Kwa yale makosa ambayo tunayoyafanya katika swala zetu hizi. Ikhwata liman, kosa langu la kwanza leo ambalo napenda kuliangazia, al-isra'u fil khuta inda samai ruku'i al-imami, ni kufanya haraka ya kutembea wakati wa kusikia kurukuu kwa imamu. Yaani mfano mtu yuko sehemu ya kutawadhia pale, anatawadha mtu yule, imamu yuko kwenye kurukuu, yani anasikia Allahu akbar, anajua wazi imamu anakwenda kwenye kurukuu. Sasa anajua wazi kuipata rakaa ni sharti ampate imamu akiwa yupo kwenye kurukuu. Anafanya bidii kuja mbio kutoka sehemu ya kutawadhia, anamkimbilia imamu ampate kwenye kurukuu. Hili wapenzi katika imani ni kosa. Kwa mtazamo wa dhahiri, kwa mtazamo wa juu juu, unaweza kusema huyu bwana yuko na pupa na hamu ili aweze kuipata jamaa, asiweze kukosa rakaa hata moja. Lakini huo ni mtazamo wa kibinadamu tu, lakini mtazamo wa kisheria yuko kwenye makosa. Mtume hakutufundisha mambo ya aina hiyo. Fakad thabata fil hadith, kwani imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha uqimatis salah, pindi inaposimamishwa swala, pindi inaposimamishwa swala, fala taatuha tasauna, musiijie swala ile ikiwa mnakwenda haraka ama mnakwenda mbio. Watuha tamshuna, iendeeni swala ile ikiwa mnatembea mwendo wa kawaida. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikumus sakinatu, na juu yenu muwe na utulivu. Fama adraktum fasallu, ile ambayo mtaipata basi swalini. Wama fatakum faatimu, na ile ambayo itakuwa imewapiteni kamilisheni. Angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haufai kuikimbilia ile swala, haufai kwenda mwendo wa haraka. Na wengine pia wanaweka maneno ya ajabu ajabu. Anapofika karibu na yule imamu, anajua wazi imamu atasema samia Allahu liman hamida, Anampa kipande cha aya ili imamu aweze kusubiri, asiwe na haraka. Anamwambia imamu, inna Allaha ma'a sabirin. Yuko nyuma hapo anakuja, inna Allaha ma'a sabirin. Yani imamu akisikia ile ya kwamba mimi nikisema tu samia Allahu liman hamida, maana yake sina subra, wacha nikomae angalau huyu jamaa ipate iraka, tusije tukalaumiana. Hili ni kosa jingine ambalo pia umelifanya, kwa sababu ile inna Allaha ma'a sabirin tayari umewachanganya watu waliopo katika sala. Lakini kosa jingine wanalolifanya pia, imamu akiwa yupo kwenye kurukuu, unamsikia mtu pale anatia ile nia yake. Jamaa, atalafudhu biniyati bid'a, kuitamka nia hii ni uzushi, Sheikh, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aniyatu mahalluha fil qalb, nia mahala pake ni moyoni. Sheikh, wewe umetoka kazini kwako, umetoka sehemu yako ya biashara, ulipoisikia adhana unajua wazi mimi naenda kuswali ya dhuhuri. Sasa ile nia unayoitia mpaka unatamka yatokea wapi? Sasa mtu anaingia pale, imamu yuko kwenye kurukuu, nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rakati mahmuban lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tayari kwamba imamu akishamsikia huyu bwana nsije nikamfanya akaikosa irakaa, imamu anakomaa. Haya masala wapenzi katika imani ni makosa tunayoyafanya. Kwa hiyo lau uko sehemu ya kutawadhia, imamu ashakwenda kwenye kurukuu, mafundisho ya Mtume anasema usiende swala kwa kwenda mbio wala kwa kwenda mwendo wa kasi, bali mtembee mwendo wenu wa kawaida, tena mkiwa na utulivu. Kile mtakachokipata swalini, na kile ambacho mtakikosa mtakikamilisha. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 908, Muslim kaipokea kwa nambari 602. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, idha sami'tumul iqamata, pindi mnapoisikia ile iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, unapoisikia ile iqama, famshu ila salati wa alaykum bisakina, iendeeni ile swala nanyi mkiwa na utulivu, walwaqari, na muwe wapole wakati mnakwenda kwenye ile swala. Wala tusri'u, na wala msifanye upesi na haraka. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakipata swalini. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho kitawapiteni mtakikamilisha. Zote hizi ni hadithi ambazo ni sahihi, zinatuonyesha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 636. Hilo lilikuwa kosa langu nambari moja ambalo watu wengi leo tunalifanya hili. Wakati mmoja nikiwa imamu sehemu fulani hivi, tukiwa katika kurukuu, alitoka bwana mmoja mbio sehemu ya kutawadhia, na mpaka ufike ndani ya msikiti ni vigae hivi, na we tayari una maji miguuni. Yule bwana aliteleza nusra avunjike mkono. Yote haya yanasababishwa na nini, Sheikh? Tuwe ni makini na mambo tunayoyafanya. Tukienda katika kosa nambari 2, aljulusu fil masjidi qabla adai tahiyati lmasjidi, kuingia msikitini na kukaa kabla ya kuswali rakaa mbili za tahiyati lmasjid. Kuna watu wanaingia msikitini baada ya kutawadha pale, anakimbilia msahafu wake, anakaa chini, anasoma Qur'an, ni ibada. Anaingia anakaa chini, analeta adhkari, ni ibada. Lakini hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Unapoingia ndani ya msikiti, kabla kulli shay, kabla haujafanya chochote, watakiwa uswali rakaa mbili kwanza, zile zinaitwa tahiyatul masjidi. Na wengine wanayafanya makosa ndani ya siku ya Ijumaa, kaingia khatibu yuko hapa, adhana inaendelea ya pili, anaingia anasimama kwanza, anaisubiri ile adhana imalizike. Baada ya kumalizika, ima akae ama ndio aswali rakaa mbili. Haya ni makosa. Ile adhana na zile rakaa mbili, rakaa mbili ni lazima, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii adhana ya pili hapa yaum aljumaa ni sunna ya jamaa, hii ni sunna. Kwa hiyo kati ya faradhi au wajib na sunna, nini unakitanguliza? Ni wajib. Lakini mtu unamkuta anasimama mpaka adhana imemalizika, ndio Allahu akbar. Swali kwanza, ndivyo unavyotakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, imethibiti katika hadith anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, idha dakhala ahadukumul masjida, pindi anapoingia mmoja wenu msikitini, faliyarka rak'ataini, na aswali rakaa mbili, kabla an yajlisa, kabla hajakaa msikitini. Kwa hiyo ukiingia swali rakaa mbili. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 444, Muslim kaipokea kwa nambari 714. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, fala yajlis, asikae mtu huyo, hata yusallia rakaataini, mpaka aswali rakaa mbili. Hadithi pia imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1163. Kosa hili wengi tunalifanya, na kosa hili tunalifanya vipi? Wakati mwingine yawezekana akaja mtu mapema sana msikitini, lakini asiingie ndani ya msikiti, akakaa pale sehemu ya kutawadhia pale, akatawadha. Baada ya kumaliza kutawadha, akakaa akaanza kutia stori pale, alikwenda akarudi, za dunia tu, amekwenda akarudi, mpaka swala inakimiwa, anatoka pale anaingia msikitini, anaungana na swala. Faida yako ya kuja msikitini mapema ni ipi sasa? Na kuna wengine hata hawashtuki kabisa, Sheikh, swala ishaanza kabisa, lakini wao bado wanaulizana stori zao za kazini huko, mpaka inafikia mahala rakaa moja inapita, kisha wale watu ndo wanaingia. Huu ni mtihani ambao tunaofanya ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo lazima tuweni makini katika masala haya. Hilo ni kosa nambari 2. Kosa nambari 3, atanafulu inda iqamati salah, ni kule kuswali sunna wakati kumekimiwa swala, wa adamu idraki takbirati lihrami maa limami, na kukosa kupata ile takbira ya kwanza pamoja na imamu. Huu ni mtihani Sheikh. Sawa, tukatai, una pupa ya sunna, umeingia bado kama dakika 2 hivi watu waswali ile faradhi, lakini umeingia tu ile Allahu akbar. Tuelewana vizuri, swala inafanya nini? Inakimiwa. Kinachotakiwa, vunja sunna yako, ungana na swala hii ya jamaa pamoja na imamu. Lakini leo makosa tunayoyafanya, mtu yuko pembeni pale, sala ishakimiwa, imamu ashapiga takbiratul ihrami, tayari watu wanaswali swala ya jamaa, yeye kakomaa, yuko hapa tena khashian wa mutawadhian, hali ya kuwa ni mnyenyekevu na ana utulivu kama nini. Shekh, swala ya sunna na faradhi bora ni ipi Shekh?
Faradhi ndiyo bora. Baadhi ya watu wengine wanaipiga sunna yao hapa mbele fi safi la awwal, swala inakimiwa, imamu sasa akishasema stau wa tarasu, akiangalia kuna mwenzetu mmoja bado yuko na sunna, ametulia, anamsubiria huyu bwana amalize sunna yake. Unaikosea heshima sala ya faradhi, sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam imekimiwa swala ya faradhi, ilikuwa ni swalati subhi. Swahaba mmoja ikawa anaendelea kuswali sunna, na ikiwa swala inakimiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hasira na kuonyesha kwamba hili jambo limemuudhi, alimuuliza asubhu arba, hivi swalati subhi ni raka nne? Lakini mimi na wewe tunaona ni kosa la kawaida, tunaona ni jambo tu la kawaida. Mtu yuko tayari kumjibu hata imamu. Sasa wewe ni swala unatakiwa uingojee ama swala ikungojee wewe? Haya ni makosa wapenzi katika imani ambayo tunayafanya katika swala zetu hizi. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha uqimatis salatu, pindi inaposimamishwa sala au pindi inapokimiwa swala, fala salata illa almaktubatu, hakuna sala nyingine isipokuwa ni ile swala ya faradhi pale. Kwa hiyo ina maana ikikimiwa tu swala, vunja sunna yako, ungana na jamaa. Alafu innamal a'malu binniyat, ile nia yako wewe ilikuwa ni kuswali sunna, Allah atakulipa kwa ile nia yako nzuri shekhe, lakini unakomalia pale pale tu. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 710. Tukienda kosa nambari 4, man yadkhulu lmasjida, kuna yule ambaye anayeingia ndani ya msikiti, wal imamu sajidun, hali ya kuwa imamu amesujudu. Wewe waingia kutoka kutawadha, wampata imamu hali ya kuwa amesujudu. Au ma baina sajidataini, au imamu yuko baina ya sijida mbili, au fi tashahudi, au yuko kwenye ile atashahudi ambayo tunaita atahiyatu. Fayabqa waqifan, mtu anabaki hali ya kuwa amesimama, yantadhiru limama hata yaquma, anamsubiri imamu mpaka asimame. Hili ni kosa wapenzi katika imani. Umeingia umempata imamu kasujudu, au yuko baina ya sijida mbili, au yupo kwenye kikao cha atashahudi, wewe umekomaa hapa, wasema haina haja ya kumfata pale chini, bora mimi nikomae hapa hapa nimsubiri huku juu tuanze pamoja. Hili ni kosa wapenzi katika imani. Wa sunna, tuna sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, addukhulu ma'ahu, ni kuingia pamoja na yule imam, fi ayi hayatin, katika hali yoyote, kana fiha alimamu, atakuwa nayo imamu. Yani maana yake ukimpata imamu yuko kwenye kusujudu, watakiwa moja kwa moja upige takbiratul ihram. Hapa pia kuna kosa tunalolifanya. Baadhi ya watu wanafanya makosa, ima wakimpata imamu kwenye rukuu ama imamu amesujudu, mtu anaingia anaenda moja kwa moja mpaka kwenye kusujudu. Allahu akbar! Wallahi huna swala, huna swala. Kwa sababu gani nakwambia huna swala? Kwa sababu haukupiga takbiratul ihram, takbira ya kuingia kwenye swala. Wewe umepiga takbira ya kukupeleka kwenye kusujudu, ambapo watakiwa ukishaingia imamu yuko kwenye kurukuu, Allahu akbar, Allahu akbar, uende kwenye rukuu.
Akbar, Allahu akbar. Lakini leo mtu anapiga takbira hii inampeleka kwenye kusujudu. Hii swala ndugu yangu huna. Kwa sababu gani? Haukupiga takbira ya kukuingiza kwenye swala. Sio maneno yangu jamani, mkaondoka na jina langu. Aa, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, idha jitum ila salati, pindi mnapokuja katika sala, wa nahnu sujudun, na ikiwa sisi tumesujudu, fasjudu, sujuduni pamoja na imamu, wala tauduha shaia, na wala musihisabu kwa kusujudu na imamu ya kwamba mmeipata rakaa. Hapana. Ukisujudu na imamu ikiwa amesujudu kule, haukuwahi ile kurukuu, Mtume anakwambia usihesabu kama umepata rakaa, lakini watakiwa usujudu pamoja na nani? Na imamu. Waman adraka raka, na yule ambaye ataipata rakaa, ndio pale tunasema yule ambaye atakuwa amebahatika kumpata imamu akiwa yuko kwenye kurukuu, fakad adraka sala, huyo hakika ameipata swala. Sasa unaona makosa tunayoyafanya haya, mtu anaingia tu moja kwa moja anakwenda kusujudu, imamu amekaa pale kwenye atashahud, na yeye moja kwa moja anafanya nini? Allahu akbar, anaenda kukaa tayari, takbiratul ihrami hakuna. Maana yake mtu huyo hayuko kwenye swala. Akhrajahu Abu Daud. Hadithi hii utaipata kwa nambari 893. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 496. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.